Nasoma neno la Mungu kitabu kile cha Luka mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nasoma kwa jina la Yesu. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nimpendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Sasa hebu nyanyua mikono yako tuombe.
Amen.
Nyanyua juu tu hivi, juu kabisa, niombe. Baba, katika jina la Yesu, ili neno Baba nalipandisha msalabani na watu wako wote ambao wameinua mikono yao kwako Baba, likapate kuingia katika masikio yao na wakapate kuelewa pia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Patie tena Bwana makofi ya shangwe. Sasa nataka nizungumze habari ya maneno yanaweza yakaumba na maneno yanaweza yakaharibu pia. Ukiangalia safari ya Yesu, Biblia inasema akafunga siku 40. Ikafika mahali akakutana kwamba anayo njaa. Akakutana na shetani ambaye alikuwa nyoka. Akamwambia, ndugu yangu, kikubali hivi, kikubali hivi, vitu vyote vitakuwa kwako, kwa sababu nitakupa, maana viko chini ya miliki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia habari ya Yesu, walikuwa wanashindana na shetani habari ya maneno. Na wakati wanashindana habari ya maneno, Biblia inasema mshindi alikuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiangalia vita au mambo yote katika miji, maneno huwa ndio yanaanza kwanza. Na hata katika huduma unaona maneno yanafanya nini? Yanaanza kwanza. Baada ya maneno utaona mambo yanaanza kuharibika. Unajiuliza shida ni nini? Je, kuna mtu alimtukana mtu? Hapana. Kumbe watu wameshirikiana maneno yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ninachokuambia, anaweza akatokea mtu mmoja katika huduma mmoja tu akaanza kuwashawishi wenzake maneno yasiyofaa, au akaanza kuwasemea wenzake maneno mabaya kwamba yule hafai, yule sijui yuko hivi, yule sijui yuko hivi. Sasa wewe ambao unaambiwa ni sawa kabisa uambiwe, lakini cha msingi shinda yale maneno. Lakini ukiyasapoti yale maneno, mwisho wa siku nao utajikuta huko kwenye ramani ya Mungu. Na kama Yesu angekubaliana na yale, leo hii tusingekuwepo. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba mambo mengi yanapoanza ni maneno. Ukienda shuleni, kama kuna shule unaitafuta, ni maneno kwanza mnamumunya. Umesoma mpaka kidato cha ngapi? Mpaka hivi. Mkishamaliza kuongea mkakubaliana, headmaster anasema sasa twende darasani ukafanya nini? Mtihani ili uweze kuvuka. Lakini maneno yanaanza kwanza. Kwa hiyo hata leo kwenye huduma tunaangalia watu wengi wana maneno. Na ukikaa kwenye huo ushirika, mwisho wa siku utajikuta na wewe umeondoka. Maana utaambiwa mtumishi yuko hivi, yule yuko hivi, yule yuko hivi, wewe pale pako hivi, hapa pako hivi. Sasa ukisikiliza yale maneno ni sawa kabisa. Yule anayekuletea hizo habari, ibilisi ameingia ndani yake. Na Mungu ameruhusu ibilisi aingie ndani yake akuletee hiyo hoja. Sasa ukiondoka au Ukaweka yale maneno, maana yake hutapata baraka. Nakumbuka kipindi cha Mama Bobu, huduma iliharibika kwa sababu gani? Iliharibika kwa sababu tukimaliza huduma wanakwenda pale chini, wanapeana unabii pale, unabii pale, njoo huku, hapo hamna kitu, hapo ni Freemason, naona ndio maana nimeondoka. Na watu wengi wakaondoka wakamfuata, lakini mwisho wa siku wameshindwa ile huduma, kila mtu amepita na njia. Kwa nini? Kwa sababu msingi walioanzishiwa wao sio yule mtoto amewaanzishia. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia habari ya Godidada, mambo ambayo yako wazi, alimtukania mke pale, hayo usiweke.